Mkaa tuliozalisha jana ambao tumeweza kukausha kwa kutumia tanuri tulilolibuni ni kama unavyoona, ni mkaa bora, unawaka vizuri sana, una joto kali. Kwa hiyo nachotaka kukuambia ndugu mtazamaji ni kwamba tunachokifanya sisi hatubahatishi. Kuna kina mama ambao wanasema mkaa huu huwezi ukauweka juu ya ukaapulia juu ya wali labda. Nadhani unaona mkaa unahamishika kama hivi inavyokuonyesha, ni kitu ambacho unaweza ukakitumia kwa wakati wowote. Labda ni uangushe chini uone. Umeona? Nimeuangusha chini na mkaa uko katika hali ile ile. Ni ubora tuna jinsi gani mkaa utakufundisha jinsi ya kuuzalisha, unaweza ukamiti mahitaji ya watu. Ya mtu anachohitaji mama nyumbani ni kiwango cha juu cha joto kwa ajili ya kuivisha chakula chake. Na mkaa kama unavyoona tumeweka kidogo kabisa kwenye jiko la kawaida. Kama unavyoona jiko hilo, mkaa hapo umeweza kuwaka na unaonyesha hali nzuri kabisa. Abeli, njoo uone mkaa wako rafiki yangu. Ile ya kusema sijui haubebeki, sijui hauwezi kuweka kwenye kufunikia nani. Huu hapo unauangusha hadi chini. Mkaa umekauka kabisa kabisa. Wewe unashika moto. Huo pale mwingine. Huo ni mkavu. Sufuria kuweka juu ya mkaa mwingine unaweka tu. Yaani lengo lako wewe ni kuweka sufuria lako hapo. Una uwezo wa kuweka.